Yuko upande wako, usiogope. Nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za magonjwa zimeshindwa.
Be part of the church in building.
Kuwa sehemu ya kanisa katika kujenga.
Hallelujah. Bless you, Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
From last week Sunday until today, we are continuing.
Tangu ile Jumapili iliyopita mpaka leo tunaendelea.
So I thought for this morning, beloved,
Nilifikiri kwa ajili ya asubuhi ya leo wapendwa,
I will talk on a topic
kwamba nitaongelea ujumbe
that we didn't cover
ambao
for the week.
unajumuisha ile wiki nzima.
And so that in the second session,
Na ili kipindi cha pili
I will close everything else.
nitafunga kila kitu.
On Monday, we started on a series
Jumatatu tulianza kwenye huduma,
on the gifts of the Holy Spirit.
tulizungumzia habari za karama za Roho Mtakatifu.
The emphasis of the whole week
Kila ambacho tulikuwa tunakisisitiza wiki nzima
was on the manifestation of the gifts of the Holy Spirit.
ilikuwa ni kwa namna gani Roho Mtakatifu waga anatenda kazi.
So that was the emphasis
Hicho ndipo tulipoweka msisitizo
as part of three categories that we spoke about.
kwa kuangalia sehemu tatu ambazo tulizungumzia.
We spoke about three categories. Category one, we said it was the manifestation.
Sehemu ya kwanza tulizungumzia utendaji kazi wa Roho Mtakatifu.
Category two, we said it was the motivational.
Mbili, tulizungumzia ushawishi au kitu gani kinamshawishi ushawishi karama ya Roho Mtakatifu.
Category three, we said it was the leadership.
Na tatu tuliongelea uongozi.
In this session, we will deal with the motivational
Na katika hichi kipindi tutazungumzia sana kwenye habari ya ni kitu gani
gifts of the Holy Spirit.
juu ya karama ya ushawishi kwa Roho Mtakatifu.
In the second session,
Kwenye kipindi cha pili
we will deal with the leadership gifts of the Holy Spirit.
tutazungumzia karama za uongozi za Roho Mtakatifu.
That being the case, beloved,
Kwa hiyo wapendwa,
let us now come to define what we talking about when we say motivational gifts.
twende sasa tukaelezee ni kwamba ni kitu gani ambacho umsukuma Roho Mtakatifu ni karama ipi inasukuma Roho Mtakatifu kutenda kazi.
Motivational gifts are also known as the administration gifts.
Hizi pia zinajulikana kwamba ni karama za kiofisi katika utendaji.
They are the administration gifts of the Holy Spirit.
Ni karama za utendaji katika ofisi,
They are natural talents
kwamba jinsi zilivyo ni kwamba ni mtu anakuwa na hicho kipawa
that are inspired by the Holy Spirit
ambacho huchochewa na Roho Mtakatifu
to bring about excellence in the church,
kuleta ubora katika utendaji ndani ya kanisa,
to do the work of the Lord,
kuifanya kazi ya Mungu,
to support the work of the Lord.
kuhakikisha kazi ya Mungu inaenda.
When you are operating in the motivational gifts,
Unapokuwa unatenda kazi katika karama ya utendaji,
you are operating in the gifts that are bringing support
unatenda kazi katika karama ambayo inaleta msaada kwenye mwili mzima wa Kristo
to the whole body of Christ in ensuring that there is efficiency
na kuhakikisha kwamba kuna utendaji bora
in the administration of the work of God.
katika eneo la kiofisi la kazi ya Mungu.
Motivational gifts
Hizi karama za kushawishi au za kutia moyo za Roho Mtakatifu
of the Holy Spirit are given at birth. Are given at birth.
waga zinazaliwa
In other words, every one of us here,
kwa njia moja au nyingine. Kila mmoja aliye katikati yetu
God has bestowed a gift in him or her.
kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako tayari.
All of us, we have the gifts.
Kila mmoja wetu tunayo karama.
There is no one that can say, I don't have a gift.
Hakuna hata mmoja katikati yetu anayeweza kusema sina karama.
You might be right to say, I don't know my gift,
Unaweza ukasema ndio, sijui karama yangu,
but you will be wrong to say you don't have a gift,
lakini utakuwa hauko sawa kabisa kusema sina karama,
because God has given all of us the gifts.
kwa sababu Mungu ametupa sisi wote karama.
Smith says,
Kwa mujibu wao nasema, Smith anasema
motivational gift,
hizi karama za ushawishi
it's a combination of what you like doing.
ni mjumuisho kwa kile ambacho unapenda kufanya.
In other words, what you are passionate about
Kwa njia moja au nyingine ni kile kitu ambacho una shauku ya kukifanya
and the skills that you possess and the expertise that you have.
na ujuzi ambao tayari uko nao na ujuzi ambao unao.
So in other words, motivational gifts,
Kwa njia moja au nyingine hizi karama za utendaji katika eneo la ushawishi ni kitu ambacho kipo
it's an interface of what you are passionate about
ambacho tayari wewe una shauku ya kukifanya
and your expertise.
na ujuzi pia.
By nature,
Kwa asili yake
motivational gifts are there to support the work of God.
hizi karama za utendaji katika ushawishi zipo kwa ajili ya kusaidia kazi ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
And I want us to turn to the book of Jeremiah,
Ninapenda tuende tukakiangalia kile kitabu cha Yeremia.
chapter 1, verse 5.
Yeremia 1:5.
Jeremiah chapter 1, verse 5.
Yeremia 1:5.
As we are looking for it, let me read it here.
Wakati tunaangalia, wacha nisome kwa Kiingereza.
I knew you before I formed you in your mother's womb.
Nimekujua wewe kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako.
Before you were born, I set you apart and I appointed you as a prophet to the nations.
Kabla hujazaliwa nalikutenga na nilikuchagua kama nabii kwa ajili ya mataifa. Nitasoma kwa Kiswahili tena. Biblia inasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nalikuweka kuwa nabii wa mataifa.
Hallelujah. Now, the Bible says God addresses Jeremiah and he says to him, I knew you before you were formed in your mother's womb.
Amen. Biblia inasema Mungu anaongea na Yeremia na anamwambia Yeremia, nalikujua wewe kabla hujaumbwa katika tumbo la mama yako.
Before you were formed, God already knew you, that he was going to set you apart for an appointed time.
Kabla hujaumbwa Mungu tayari alikujua kwamba anakutenga kwa ajili ya wakati sahihi.
There is a time that you have been appointed as a child of God to ensure that you are doing God's work.
Kwa uko wakati ambao ulitengwa kama mwana wa Mungu kuhakikisha unaifanya kazi ya Mungu.
So God naturally will give you the gifts.
Kwa hiyo kiuhalisia Mungu lazima atakupa karama.
At birth, even before birth,
Hata kabla hujazaliwa au wakati wa kuzaliwa tayari ulikuwa na hiyo karama.
he gives you the gifts. And you are going to be passionate
Na lazima uwe na shauku
to do according to that gifting that is in you.
ya kuhakikisha unatenda sawasawa na hiyo karama iliyoko ndani yako.
Now, when your natural gifts
Kwa hiyo ukiwa tayari umeshapewa hiyo karama ya asili
are mixed with the Holy Spirit,
ikichanganywa na ile karama ya Roho Mtakatifu
are inspired by the Holy Spirit,
na ikiwa inachochewa na Roho Mtakatifu,
your gifts now become what we call motivational gifts or administration gift.
sasa karama yako inakuwa kile ambacho tunaita karama ya motisha. Karama ya motisha au karama ya utendaji katika ofisi.
When we read in the book of Ephesians chapter 2,
Tunapokisoma kile kitabu cha Efeso 2,
verse 10,
Efeso 2:10,
Ephesians 2 verse 10, NLT read as follows.
Efeso 2:10, tutasoma kama ifuatavyo.
For we are God's masterpiece.
Kwa sababu sisi ni asili ya Mungu,
We are God's masterpiece.
sisi ni chembe ndani ya Mungu,
He has created us anew in Christ
ametuweka upya katika Kristo
so that we can do the good things he planned for us long ago.
ili tuweze kufanya kazi nzuri ambazo aliziumba kwa ajili yetu tangu kuwako kwa misingi ya ulimwengu.
In other translations it says,
Kwa njia moja au nyingine inasema, kwenye translation nyingine inasema
you are God's workmanship.
kwamba sisi ni watenda kazi pamoja na Mungu.
You are God's workmanship.
Sisi ni watenda kazi pamoja na Mungu.
In other words, as a child of God, God has worked in you.
Kwa njia moja au nyingine, kama mwana wa Mungu, Mungu ana kazi ndani yako.
God has done work in you.
Mungu ana kazi ndani yako.
He has prepared you for a time where you are going to serve him.
Inategemea wewe, amekuandaa wewe kwa ajili ya wakati ambao utaenda kutumika kwa ajili ya hiyo kazi iliyoko ndani yako.
Beloved, when we come to church, we should come knowing that we are the workmanship of the Lord.
Wapendwa, tunapokuja kanisani imetupasa kuja tukifahamu kwamba sisi ni vipande vya watendakazi vya Mungu.
We are the workmanship of the Lord.
Sisi ni kipande ambacho kinatakiwa kutenda kazi kwa Ajili ya Mungu.
God Has done work in us.
Mungu ana kazi ndani yetu.
And because he has done work in us, we are ready to actually release
Na kwa sababu ana kazi ndani yetu, imetupasa kuachilia hiyo kazi.
the work of the Lord.
Imetupasa kuachilia hiyo kazi.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Hallelujah.
Amen.
Now I want us to also go to the book of Exodus chapter 35.
Nataka tuende kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 10 na 35.
Exodus 35,
35, Kumbukumbu la Torati 35, 30 mpaka 35.
verse 30 to 35. Exodus 35,
Kutoka
verse 30 to 35.
30, Kutoka 35, 30 mpaka 35.
Every one of us,
Kila mtu utakayemuuliza
God has given us
kwamba Mungu ametupa
gifts.
karama.
Now, the Bible says in verse 13,
Biblia inasema ile 30. Yeshu. Nitasoma Kumbukumbu la kitabu cha Kutoka 30 samani. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri na kabila ya Yuda.
To 30 to 35.
Okay. Ni Kutoka 35 30 mpaka 35 pia. Nitaendelea, nimesoma 30. Naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi za ustadi wa kila aina, na kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi za dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi za werevu za kila aina. Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi ya werevu na ya wenye kutia taraza, katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na mwenye kufuma nguo ya hao wafanyao kazi yoyote na ya wenye kuvumbua kazi za werevu.
Hallelujah. Now the Bible says in verse 13,
Biblia inasema katika ule mstari wa 30
the Lord has specifically
kwamba
chosen Bezalel.
Mungu amemchagua Bezaleli yeye mwenyewe.
The Lord has specifically chosen Bezalel.
Mungu amemchagua Bezaleli, amemchagua Bezaleli yeye mwenyewe.
As children of God, we should learn to place ourselves in the Bible.
Kama wana wa Mungu, imetupasa kujifunza kujiweka kwenye Biblia.
So when you are reading the Bible, put yourself in there.
Wakati unasoma Biblia, liweke jina lako pale.
Now the Bible here says, the Lord has specifically chosen Bezalel.
Kwa hiyo Biblia hapa inasema kwamba Mungu mwenyewe
So when I am reading this verse,
amemchagua mwenyewe Bezaleli. Kwa hiyo wakati nikiwa ninausoma huu mstari,
and I will read as follows, the Lord has specifically chosen Patrick.
nitasoma kama ifuatavyo kwamba Mungu amechagua, amemchagua Petro.
In other words, I am making the Bible to speak to me.
Kwa njia moja au nyingine ninairuhusu Biblia izungumze na mimi kwamba Mungu kiuhalisia amenichagua mimi kama mwana wa Mungu.
The Lord has specifically chosen me as a child of God. Now, verse 31 says, the Lord filled Bezalel with the Spirit of God.
31 inasema kwamba Mungu akamjaza Bezaleli na roho ya Mungu.
He chose him,
Amekuchagua wewe,
but not only has he chosen him, the Bible says he filled him with the Spirit of God.
lakini si kukuchagua tu. Biblia inasema ameiweka na kuijaza roho yake ndani yako.
As a child of God, when you come to Jesus, when you receive Jesus as your Lord and Savior, know that at that moment, the greater work has begun.
Kama mwana wa Mungu, unapokuja kwa Yesu, unapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ujue kwamba katika ile dakika kazi kubwa sana imeanza.
God has chosen you.
Tayari Mungu amekuchagua.
Now the Spirit of God is upon you.
Sasa Roho wa Mungu yuko juu yako.
But it does not end there.
Lakini haishii hapo tu.
It says, giving him great wisdom.
Anasema akampa hekima kuu.
God chose Bezalel specifically, filled him with the Spirit of God,
Mungu amemchagua Bezalel amemchagua na kumtenga na kumjaza roho wake,
and he gave him great wisdom.
na akampa hekima kuu.
As a child of God, you need to know that God has given you great wisdom.
Kama mwana wa Mungu imekupasa kujua kwamba Mungu amekupa wewe hekima kuu.
Hallelujah.
Amen.
God has given you great wisdom, but not only great wisdom.
Mungu amekupa wewe hekima kuu, lakini sio hekima kuu tu.
The Bible says Bezalel was also given great ability.
Biblia inasema kwamba Bezaleli alipewa pia ujuzi mkuu.
Not only that, he was given expertise in all kinds of craft.
Sio hicho tu, lakini alikuwa amempa ujuzi pia. Alikuwa amempa ujuzi katika kazi nyingine zote.
Now I want you to turn to a person closer to you.
Sasa ninataka umwambie jirani yako kwamba jirani, mwambie jirani, sawa jirani, unayo alama ya Mungu ndani yako.
Say, neighbor, neighbor, you have the Spirit of God in you. You have the Spirit of God in you.
Unayo alama ya Mungu ndani yako.
You have the wisdom of God in you.
Unayo hekima ya Mungu ndani yako.
You have the ability of God in you.
Unao ujuzi wa Mungu ndani yako.
You have the expertise of God in you.
Unao ujuzi katika vitu vingine ndani yako.
Come on, let's give God a hand. Let's give God a hand. Let's give God a hand. Hallelujah. We bless you, Jesus.
Amen.
We bless you, Father.
Amen.
So because this is what God is capable of doing.
Hiki ndicho Mungu anachokisema.
Hallelujah.
Amen.
Now, after God has given him all these things,
Kwa hiyo baada ya Mungu kumpa ujuzi,
now the Bible says in verse 33,
Biblia inasema ile mstari wa 30, mstari wa 33.
in verse 32, I beg your pardon,
Sema samahani 32.
he is a master craftsman,
Anasema amekufanya kuwa fundi ujuzi wa kazi
expert in working with gold, silver and bronze.
kwa kufanya kazi na Mungu. Kwa kufanya kazi kwenye maeneo ya dhahabu na fedha.
Hallelujah.
Amen.
The vision of this church,
Maono ya hili kanisa,
the vision of this church requires beloved that are saying,
maono ya hili kanisa yanatamani wapendwa waliookoka.
I am raising up my hand.
Ninanyoosha mkono wangu juu
God has given me the spirit of craftsmanship.
kwamba Mungu amenipa ujuzi wa kuchakata,
I have expertise, and this expertise I'm going to use them in the church.
kwamba ninao ujuzi na huu ujuzi ninaenda kuutumia ndani ya kanisa.
I am going to use them in the church.
Ninaenda kuutumia ujuzi ndani ya kanisa.
Hallelujah.
Amen.
Verse 33 says, he is skilled
33 inasema, anasema nakata vito vya kukatiria na kuchora miti, atumike katika kazi za werevu na kila aina.
in engraving and mounting gemstone and carving wood,
Tumike kazi za werevu na kila aina.
and is a master in every craft.
Kwamba yeye anao ujuzi katika kila eneo.
When you are a child of God, the Bible says he has given you the ability.
Unapokuwa mwana wa Mungu, Biblia inasema amekupa uwezo.
He has given you the ability.
Amekupa uwezo.
Always remember, wherever you go, you have the abilities of God in you that God has bestowed in you.
Siku zote kumbuka, mahali popote unapoenda kuna ujuzi uko ndani yako kutoka kwa Mungu. Ndani yako kuna kitu Mungu amewekeza, na huo ujuzi
And those abilities, when you are bringing them in the house of God, you are letting the work of the Lord
unapouleta ndani ya kanisa la Bwana na unaruhusu unatenda kazi, unaruhusu kazi ya Mungu ifanikiwe.
to succeed. Hallelujah.
Amen.
Verse 34 speaks about another person, Oholiab.
34 anasema, anazungumzia mtu mwingine, Oholiab.
Oholiab, the Bible says, God gave him the ability to teach
Biblia inasema Mungu anasema amempa ujuzi wa kufundisha,
and their skills to others.
na ujuzi wa kufundisha na kuwasaidia wengine.
God gave Oholiab
Kwa Mungu alimpa Oholiab uwezo wa kufundisha.
ability to teach. You and I, someone amongst us here, God has given him or her an ability to teach.
Wewe na mimi, mmoja katikati yetu, Mungu amempa au amempa ujuzi wa kufundisha.
We need to use those skills in the house of the Lord.
Imetupasa kutumia huo ujuzi katika nyumba ya Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Now, verse 35, after God has given them all these skills, I like it in verse 35.
Sasa 35, baada ya Mungu kutoa ujuzi wote huu, ninapenda sana hapo 35.
Towards the end it says, they excel
Mwisho kabisa inasema wafanikiwe
as craftsmen
Wafanikiwe kama wachakataji na wafanikiwe
and as designers. They excel as craftsmen
kama wafanyakazi na
and designers. And designers.
wafanikiwe kama wafanyakazi na katika kazi zao.
So when God has given you a gift, you are not just going to treat your gift as an ordinary gift.
Kwa hiyo Mungu anapokuwa amekupa karama, hautaenda tu kufundisha ile karama yako kama ni karama tu ya kawaida.
You are going to be excellent in doing your work.
Utatakiwa kufanya katika ubora katika kazi yako unayofanya.
The spirit of excellence comes up in you because God has given you the abilities.
Ile mbegu ya ubora ipo ndani yako kwa sababu Mungu amekupa uwezo.
Tell your neighbor, say, neighbor, God has given you ability to excel.
Mwambie jirani, Mungu amekupa uwezo. Mungu amekupa uwezo wa kufanya katika ubora.
Hallelujah.
Amen.
We cannot do things willy-nilly as children of God.
Hatuwezi tukafanya vitu ili mradi tu kama wana wa Mungu.
We must demonstrate that God has given us his spirit, and because he has given us his spirit, whatever we do, we are excelling.
Imetupasa kudhihirisha kwamba Mungu ametupa roho wake, na kwa sababu ametupa roho wake, chochote tunachokifanya lazima kiwe katika ubora.
If you are an usher,
Kama
if you are an usher, you are excelling.
wewe ni shemasi, ufanye katika ubora.
If you are a counselor, you are excelling.
Kama wewe ni mshauri, ufanye katika ubora.
If you are a person that cleans the church,
Kama wewe ni mtu ambaye unasafisha kanisa, fanya katika ubora.
you are excelling. Everything that you do, you add excellence to it.
Kila kitu ambacho unafanya, hakikisha unafanya katika ubora.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
So it is important for us, wherever we go, as the children of God, that we demonstrate, I have the Spirit of God.
Ni muhimu sana kwetu sisi kwamba mahali popote tunapoenda kama wana wa Mungu lazima tudhihirishe kwamba ninayo roho ya Mungu ndani yangu.
I have the spirit of excellence in myself, in me.
Ninayo roho ya Mungu ndani yangu. Ndani yangu, ndani yangu.
Whatever I do,
Mahali popote chochote ninachokifanya ninafanya katika ubora wa hali ya juu.
I do at an excellent level. Hallelujah.
Amen.
Now let's go to Exodus 28,
Tuende tukaangalie Kutoka 28.
verse 3. Exodus 28, verse 3.
Kutoka 28:3.
Now the Bible reads, you shall speak to all the skillful
Biblia inasema utaongea na watu wote wenye ujuzi,
whom I have filled with a spirit of skill,
nao utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima niliowajaza roho ya hekima,
that they make Aaron's garments to consecrate him
kwamba wamfanyie Haruni mavazi ili kumtakasa anitumikie katika kazi ya ukuhani.
for my priesthood. You shall speak
Imekupasa kusema
to all skillful.
kwa watu wote wenye ujuzi.
Are there skillful people in the church?
Je, kuna watu wenye ujuzi ndani ya kanisa?
Let the leader speak to the skillful people
Viongozi waongee na watu wenye ujuzi
and remind them that God
na kuwakumbusha kwamba Mungu
has placed the spirit of skill
ameweka huo ujuzi ndani yao, ameweka huo ujuzi ndani yao kwamba mikono yao
in them, that out of their hands will come garments of high level.
itakuja kutengeneza mavazi ya hali ya juu.
As a child of God, always remember, God has given you a skill.
Kama mwana wa Mungu, mara zote kumbuka Mungu amekupa ujuzi.
You have a skill.
Una ujuzi.
You have a skill.
Una ujuzi.
As a child of God, make use of that skill
Kama mwana wa Mungu, hakikisha unatumia huo ujuzi kwa kuhakikisha kazi ya Mungu inaenda mbele.
in promoting the work of God. Make use of that skill to promote the work of God.
Tumia huo ujuzi ili kazi ya Mungu iende mbele.
Make use of that skill to promote the work of God.
Tumia huo ujuzi ili kazi ya Mungu iende mbele.
Hallelujah.
Amen. Mchapie makofi kanisa, mchapie Bwana makofi.
We thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Amina, amina, amina.
Amen. In the book of Colossians, chapter 3, verse 23.
Katika kile kitabu cha Wakolosai 3:23.
Colossians 3, verse 23.
Kolosai 3:23.
The Bible says, whatever you do,
Biblia inasema chochote unachokifanya
work heartily
Fanya kwa moyo wako wote, kama unafanya kwa Bwana na si kwa wanadamu.
as for the Lord, not for men. Whatever you do, do your best.
Chochote unachokifanya fanya kwa ubora.
So in other words, as a child of God, whatever God has blessed you with, whatever God has placed in your hands, when you are doing that, do your best.
Kama mwana wa Mungu, chochote ambacho Mungu amekubariki kwacho, chochote ambacho Mungu ameweka mikononi mwako, unapokuwa unafanya hicho, hakikisha unafanya kwa ubora.
You have the Spirit of God in you.
Unayo roho ya Mungu ndani yako.
The Spirit of God now awaits your portion, and your portion is to do the best.
Roho wa Mungu anasubiri sehemu yako, na sehemu yako ni kuhakikisha unafanya katika ubora.
Your portion is to do your best.
Sehemu yako ni kufanya katika ubora.
Tell your neighbor, say, neighbor, your portion is to do the best.
Mwambie jirani yako, jirani, jirani yangu, sehemu yako ni kufanya katika ubora.
What Paul is calling for here,
Mungu anachosema hapa,
he's calling for diligence.
anaita mtu ambaye ana uwezo wa kufanya katika uzuri.
There are beloved that are excellent in the world where they are working.
Wapendwa ambao wanafanya kazi duniani wakiwa wanafanya kazi,
When they come in the house of God, they do not apply themselves the way they apply themselves outside.
wanapokuja ndani ya kanisa la Mungu hawafanyi vile ambavyo wao wanafanya kule duniani.
And this is the space where you are supposed to apply yourself more
Na hii ndio sehemu ambayo unatakiwa kufanya katika ubora zaidi na kumletea Mungu utukufu.
and bring glory to God. So do everything
Kwa hiyo hakikisha fanya kile unachokifanya kama vile unafanya kwa Bwana.
as if you are doing it to the Lord. Whatever you do, these are your motivational gifts.
Chochote unachokifanya, hizo karama na vipawa ulivyo navyo, chochote unachokifanya fanya katika ubora.
Whatever you do, do your best. Do your best as if you are doing it to the Lord.
Fanya katika ubora kana kwamba unafanya kwa Bwana
And yet you might be doing for us here.
na si kwamba unafanya kwetu sisi hapa.
That's the spirit that we need to have.
Hiyo ndio roho ambayo tunatakiwa kuwa nayo.
1 Corinthians chapter 4, verse 2, the Bible says, it is required
Wakorinto wa kwanza 4, Wakorinto wa kwanza 4:2. Biblia inasema ni maombi
for the stewards
kwa wateule
that they be found faithful.
ili waweze kukutwa wakutwa wakiwa waaminifu. Nitasoma kwa Kiswahili tafadhali.
It is required
Anasema hapo tena inahitajiwa
for the steward that they may be found faithful.
katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Hallelujah.
Amen.
So you are a steward.
Kwa hiyo wewe umeaminiwa kama mwana wa Mungu,
As a child of God, you are a steward of the work of the Lord.
umeaminiwa kwa kazi ya Mungu.
Now, the Bible says, or rather Paul says to the Corinthians,
Sasa Biblia inasema, Paulo anawaambia Wakorinto
whatever you are doing, whatever has been entrusted in you,
kwamba chochote unachokifanya, chochote ambacho kimeaminiwa katika mikono yako, tafadhali kuwa mwaminifu.
be faithful. Be faithful.
Kuwa mwaminifu.
Be faithful.
Kuwa mwaminifu.
Hallelujah.
Amen.
A brother back home was making an example.
Kuna kaka mmoja kule nyumbani alikuwa anatoa mfano na akasema kwamba kulikuwa kuna marafiki wawili ambao walikuwa pamoja,
And he said there were two friends who grew up together, and the other friend became so successful.
na rafiki mmoja akafanikiwa sana.
The other friend was a builder.
Yule rafiki aliyefanikiwa alikuwa ni mjenzi.
The one that was successful,
Yule ambaye alikuwa amefanikiwa sana,
because the builder didn't have his own house,
kwa sababu yule mjenzi hakuwa na nyumba yake mwenyewe,
he was building the houses for other people.
alikuwa anajenga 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 kwa ajili ya watu wengine,
Yet he didn't have the house of his own.
lakini baada ya kuwa na nyumba yake mwenyewe,
And his friend came to him and said to him, I want you to build me a house, and this house is going to be a double-story house.
huyu rafiki yake akaja kamwambia, sema, ninatamani sana unijengee nyumba, na hii nyumba itakuwa ni ghorofa,
And when you build this house, because you are known for the top work that you are doing,
na ukiijenga, kwa sababu unajulikana kwa kazi nzuri sana unayofanya,
I want you to build it to the top level.
Ninatamani ujenge katika ubora mkubwa.
He gave him all the quotations, and they bought all the land, and he started to build.
Akampa mchanganuo, wakanunua ardhi na akaanza kujenga.
And as he was building, the builder was so jealous that he is now building for his friend.
Na wakati anaendelea kujenga, yule mjenzi alikuwa na wivu kwamba sasa ninajenga kwa ajili ya rafiki yangu.
He is now building for his friend.
Ninajenga sasa kwa ajili ya rafiki yangu.
And in his heart, I think evil crept in.
Na ndani ya moyo wake nahisi yule roho mwovu akaingia ndani.
He started to build his house in such a way, when this man occupies it,
Akaanza kujenga hii nyumba katika kwamba endapo huyu mtu ataanza kukaa itaanguka juu yake.
it will fall upon him. When the house was finished, and his friend said to him, friend of mine, we grew up together all these years.
Wakati nyumba imeisha, na rafiki yake akamwambia, kaambia rafiki yangu mzuri, tumekuwa pamoja hii miaka yote, nimekuona ukiwa unataabika, nimeona jinsi watu ambao
I have seen you struggling. I have seen how people didn't pay you at times. I thought people didn't pay you at times.
nimeona kwamba watu hawakukulipa vyema.
I thought I should give you a present.
Nilihisi kwamba ninatamani nikupe zawadi, na zawadi ninayokupa ni nyumba hii hapa.
And this is the present of the house. The house that you have been building.
Hii nyumba ambayo umekuwa ukijenga, hiyo nyumba yote
All along, I had purpose to give it to you.
ninakupatia wewe mwenyewe.
Here are the keys
Hii hapa funguo ya nyumba kwa ajili ya hiyo nyumba.
to the house. Enjoy the house.
Tafadhali furahia hiyo nyumba.
And this man started to cry because he knew what he did to this house.
Na huyu mtu akaanza kuomboleza kwa sababu alijua ni kitu gani amejenga. Anajua ni kitu gani alichokifanya ndani ya nyumba yake mwenyewe.
This house was supposed to fall upon his brother, his friend.
Hii nyumba inatakiwa imwangukie rafiki yake, na rafiki yake
Now he has done a shabby work.
amefanya kitu kizuri.
The moral of the story, beloved, is that as children of God, whatever we do,
Nina maana gani kwenye hii habari? Kama wana wa Mungu, chochote tunachokifanya
we should do it with faithfulness.
imetupasa kufanya kwa uaminifu,
Because you never know what the Lord has in store for you.
kwa sababu huwezi jua ni kitu gani Mungu ambacho amekiwekeza kwenye akiba kwa ajili yako.
Hallelujah.
Baba, tuko na muda gani kuanzia sasa hivi?
We bless you, Jesus. Bless you, Jesus. Bless you, Jesus. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, I want us now to go to the specifics.
Sasa ninataka tuingie kwenye baadhi ya vitu vya msingi.
Let's turn now to the book of Romans, chapter 12, verse 6.
Twende kwenye kitabu cha Warumi 12. Warumi 12:6.
We're going to read verse 6 to verse 8.
Warumi 12:6 mpaka 8. Nitaenda kusoma.
We bless you, Jesus.
Biblia inasema
Now, Paul writes to the children of God in Rome,
Paulo anaandika kwa wana wa Mungu kule Roma,
about the motivational gifts.
anazungumzia habari za karama za ushawishi.
Hallelujah. Can we read it, my sister?
Je, tunaweza kusoma sasa? Ni Warumi 12:6 mpaka 8. Biblia inasema, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, na mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, na mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Hallelujah. Now, Paul says, verse 6,
Amen. Paulo anasema 6
having gifts that differ according to the grace given to us.
kwamba tunazo karama kulingana na neema ambayo tumepewa.
Let's use them.
Tuzitumie hizo karama.
Let's use our gifts, beloved.
Tuzitumie hizo karama wapendwa.
Now, he mentions now, he says, number one,
Anasema cha kwanza kabisa,
if prophecy, do it in proportion to our faith.
kama unatoa unabii, tafadhali fanya kulingana na imani yetu.
Verse 7, if it's service, in our serving.
7, kama ni kutumika, Tafadhali tutumike.
The one who teaches in his teaching.
Yule ambaye anafundisha katika kufundisha kwake.
The one who exhorts
Yule ambaye anafariji
in his exhortation.
katika faraja yake.
The one who contributes
Yule ambaye anachangia
in his generosity.
katika kusaidia wengine.
The one who leads with his zeal.
Yule ambaye anaishi kwa ile shauku yake.
The one who does acts of mercy
Ambaye huwahurumia wengine katika huruma yake.
with cheerfulness. There are 7 motivational gifts that are mentioned there.
Hapa kuna karama za motisha 7 ambazo zinazungumzwa hapa.
There are 7 motivational gifts that are listed there.
Karama za motisha zinazozungumziwa hapa.
Number 1 is the gift of prophecy.
Ya kwanza kabisa ni unabii.
We've read about it. It also falls in the category of the manifestation.
Tunasoma kabisa, tunaona kwamba ni mojawapo ya karama za utendaji.
Prophecy is the interpretation of the mysteries of God.
Na unabii ni kudhihirisha siri za Mungu.
When God has given you the spirit of prophecy,
Mungu anapokuwa amekupa karama ya unabii,
or when you have the gift of prophecy,
au unapokuwa na karama ya unabii,
interpret the mysteries of God for us.
unatakiwa kuitafsiri. Unatakiwa kutafsiri siri za Mungu kwetu, kwa sababu Mungu amekupa hiyo karama.
Because God has given you that. But the second motivational gift, when you are serving, serving is a motivational gift.
Lakini cha pili ambacho amekizungumzia, wakati unatumika, hakikisha unatumika
As a child of God, ensure that the house of God
kama mwana wa Mungu. Hakikisha kwamba nyumba ya Mungu
is service ready. Is service ready. When you are serving, ensure that the house of God is service ready.
hakikisha wakati unatumika kwamba ile huduma unayotumika kwayo iko tayari.
So as a child of God, God wants people to serve.
Kwa hiyo kama mwana wa Mungu, hatutaki watu watumike.
One of the biggest questions that has ever been asked to Jesus,
Moja ya maswali magumu ambayo amewahi kuulizwa Yesu
Lord, who is the greatest in your house?
ni kwamba Bwana ni nani ambaye ni mkuu nyumbani kwako?
Who is the greatest in your house?
Ni nani ambaye ni mkuu nyumbani kwako?
And the Lord says to them, the one who serves.
Na Bwana akasema kwao kwamba yule ambaye atakubali kutumika.
So if you want to be great,
Kwa hiyo kama unataka kuwa mkuu, tumika.
serve. If you want to be great, serve.
Kama unataka kuwa mkuu, tumika.
Now, serving is one of the motivational gifts.
Kwa hiyo kutumika ni mojawapo ya karama za motisha.
Motivational gift number 3 is teaching.
Ya tatu ni kufundisha.
Teaching is simplifying and transferring the skills.
Kufundisha kunasaidia sana kuchakata ujuzi.
You are simplifying the word of God for the people to hear God, to understand more about God.
Unarahisisha sana kazi ya Mungu ili watu waweze kusikia Mungu, ili watu waweze kumuelewa sana Mungu.
When you teach them, you teach them about the basics.
Unapowafundisha, unawafundisha kwenye vile vitu vya mwanzo kabisa.
Here at church, we have what we call the beginners class.
Hapa ndani ya kanisa kuna kile kitu tunaita darasa la mwanzo pale PBC.
There is a teacher there that is ensuring that he is explaining what it means to have salvation.
Kuna mwalimu pale ambaye anahakikisha anaelezea ni nini maana ya kuokoka.
So when God has called you into the teaching ministry, you should know
Kwa hiyo Mungu anapokuita katika huduma ya kufundisha, imekupasa kujua
God has entrusted you with the ability
kwamba Mungu amekuamini na uwezo
to explain the verses
wa kuelezea maandiko kwa watu.
to people. Gift number 4, encouraging.
Karama ya nne, kuwatia wengine moyo.
As a child of God, one of the things that we need to know
Kama mwana wa Mungu, kitu ambacho unatakiwa kufahamu
as an administration gift,
wakati tunatumika katika karama za kiofisi
it's encouraging others,
ni kuhakikisha tunawatia wengine moyo,
motivating them to do their personal best.
kuwashawishi au kuwatia moyo ili waweze kufikia malengo yao.
As a child of God, we need to motivate children of God We need to motivate the children of the Lord to do their best in serving God.
Kama mwana wa Mungu tunatakiwa kuwatia moyo wengine, wana wa Mungu, Tunatakiwa kuwatia moyo wana wa Mungu kufanya katika ubora, katika kumtumikia Mungu.
It is a motivational gift.
Hiyo ndio karama ya motisha,
And it is given by God.
na inatolewa na Mungu, kwamba wakati unafanya jitahidi unafanya katika ubora wa hali ya juu.
And when you do it, you do it to the best of your ability. Motivation number 5,
Karama ya nne, ya tano
it's giving.
ni kutoa.
We need people who are givers in the house of God.
Tunataka watu ambao ni watoaji ndani ya kanisa la Mungu.
We need people that are going to say,
Tunataka watu ambao watamtumikia Mungu,
I am going to be faithful with what God has blessed me with to sow in the house of God.
kwamba mimi nitakuwa mwaminifu kwa kile kitu ambacho Mungu anaweka mikononi mwangu, kuhakikisha ninapanda mbegu ndani ya kanisa la Bwana.
Because sometimes we pray for people who are unemployed.
Sababu wakati mwingine tunaomba kwa ajili ya watu ambao hawana kazi,
After they get their jobs, they are nowhere to be seen in the church
baada ya kupata kazi hawaonekani mahali popote tena ndani ya kanisa kuisaidia kazi ya Mungu.
to support the work of the Lord. As a child of God, God is calling on you today.
Kama mwana wa Mungu, Mungu anakuita leo, tafadhali hakikisha kazi ya Mungu inaenda kwa utoaji.
Support the work of the Lord. Support the work of the Lord. With your money, support the work of the Lord.
Hakikisha unaisaidia kazi ya Mungu kwa utoaji, kwa kipato ambacho unakipata.
With your finances, finance the work of the Lord. And show that the work of the Lord
Hakikisha kwamba kazi ya Mungu
is actually going forward.
inaendelea mbele.
Give your skills, your time, and your finances.
Toa ujuzi wako, toa muda wako na toa pesa zako.
Leadership number 6.
Sita.
Gift number 6.
Karama ya sita.
It speaks about leadership.
Ni karama ya uongozi.
In terms of that gift of leadership,
Katika hilo eneo la karama ya uongozi
it's actually the management
ni kuweza kufuatilia vitu.
of how things are supposed to happen.
Kufuatilia vitu na kuhakikisha vitu ujue vitu vinatakiwa kutendekaje.
I listened last week as one of the brothers was giving the financial report.
Wiki iliyopita nilikuwa namsikiliza kaka mmoja hapa ambaye alikuwa anatoa taarifa ya kifedha.
I was so impressed because we have people that can be transparent on the monies that we have received, and they are now giving us the report, and they are now giving us the report of how these monies, how much has been received.
Nilijisikia vizuri sana kwa sababu tuna watu ambao wana uwezo wa kutoa taarifa kwa pesa ambayo tumepokea. Na sasa wanatupa taarifa kwamba hii pesa ni kiasi gani wamepokea.
This is what we need.
Hiki ndicho tunachokihitaji.
When you manage, manage with excellence.
Unapofanikiwa kupewa kazi ya kufanya, hakikisha unaifanya katika ubora.
When you manage, manage with faithfulness.
Unapokuwa katika kufuatilia, hakikisha unafuatilia katika ubora, katika ubora na kwa bidii.
Manage with diligence. Manage with diligence.
Katika ubora na kwa bidii.
God has called us in this ministry for a reason.
Mungu ametuita katika hii huduma kwa sababu mimi na wewe,
You and I, no matter how we might look down upon ourselves,
haijalishi tunaangaliana kwa udogo kiasi gani, lakini Mungu
God has given us a gift or two. A gift or two.
ametupa karama moja au mbili.
Hallelujah. The seventh gift of motivation, it's mercy.
Karama ya saba ya motisha ni huruma.
Showing acts of mercy, showing mercy, acts of compassion.
Kuonyesha matendo ya huruma. Kuonyesha matendo ya huruma na kuwahurumia wengine.
One of the projects that we have in this church, wow, I'm now part of it.
Anasema
Hallelujah.
amen, amen, amen. Anasema moja wapo ya huduma ya vitu ambavyo tunatakiwa kufanya ndani ya hili kanisa.
Amen. As I was reading about the church,
Wakati ninasoma kuhusu kanisa,
you're doing some annual blood donation
anasema kwamba kila mwaka kuna kwa sehemu kuna utoaji ambao mnatoa.
to help those that might have been, who will need blood in their lives, to help the blood donation, blood donor.
Aha, kwamba mnatoa damu kwa ajili ya kuwasaidia wengine.
And I was saying back home,
Na nikawa nasema kule nyumbani,
in our church we have a day we call it the Health Awareness Day.
na tuna siku ambayo inaitwa ni siku ya ufahamu wa kiafya.
It's an act of mercy.
Ni tendo la huruma.
where we call medical doctors and other professions and specialists
Tunapowaita madaktari na watu wengine na wenye ujuzi ndani ya mwamvuli mmoja, na tunawaita watu
under one umbrella, and we call the community and we say to them, come, benefit from the acts of mercy
na tunawaambia kwamba tunawaambia tafadhali pateni faida kutoka katika matendo ya huruma.
of the church. Now, when God has called you to show acts of mercy, if there is someone in the church who is in need, when you have acts of mercy, you extend your hands to them.
Kwa hiyo Mungu anapokuita kuonyesha matendo ya huruma, kama kuna mtu ndani ya kanisa ambaye ana uhitaji, unapokuwa na matendo ya huruma unawekeza mkono wako kwake, unasogeza mkono wako kwake.
You extend your hands to them. This is what God would like to see
Hiki ndicho kitu ambacho Mungu angependa kuona. Tumchapie Bwana makofi.
in all of us. Hallelujah.
Amen.
Let me then summarize as follows, beloved.
Wacha nimalizie wapendwa.
Hallelujah. The motivational gifts
Karama za motisha
are the gifts that God has pre-stored in you.
na karama ambazo Mungu amewekeza kwako
These are gifts that you were born with.
ni karama ambazo umezaliwa nazo.
You have a talent.
Tayari una kipawa.
God transformed that talent into a gift.
Mungu anachokifanya ni kukibadilisha kile kipawa na kukifanya kuwa karama.
And that gift, you are going to use it
Na hiyo karama unaenda kuitumia kuhakikisha kazi ya Mungu inaenda mbele.
to support the work of the Lord. We said, as I summarize, there are 7 of those gifts.
Tulisema wakati namalizia kwamba kuna hizo karama saba: unabii,
Prophecy, serving,
tumika,
teaching, encouraging, giving, management, and showing acts of mercy.
fundisha, kutia moyo, kutoa, uongozi na kuwaonyesha watu matendo ya huruma.
Let's pray, beloved. We thank you, Father.
Tunakushukuru Baba.
Lord, in the name of Jesus, we thank you, Father, that this morning, Lord, you are raising in the church
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Baba kwamba asubuhi ya leo uko tayari ndani ya madhabahu hii
people that are going to say,
watu ambao wanaenda kutumika
I have this gift.
wa kupitia karama zao.
I want to bring it in the house of God.
Napenda kuleta kwenye kazi ya Mungu.
I pray at this moment, Lord, that your mercy, your power
Ninaomba asubuhi ya leo Bwana kwamba huruma zako na nguvu yako
may endow your children, may be upon your children, that they know the gifts that you have called them to.
iwe juu yao, iwe juu yao, wajue kwamba kuna karama na vipawa ambavyo umewaamini kwavyo, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I pray, Lord, for the spirit of excellence upon them, Lord, as they applicate them, as they apply them, Lord, in the church, Lord, in the name of Jesus.
Ninaomba Bwana roho ya ubora juu yao wakati wanatumika ndani ya kanisa, katika jina la Yesu.
I pray right now in Jesus' name.
Ninaomba saa hii katika jina la Yesu.
I thank you, Father, in Jesus' name.
Ninakushukuru Baba katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.